Jicho ni taa ya mwili. Kati ya mambo ambayo Yesu Kristo alitufundisha, mojawapo ni hili kwamba jicho ni taa ya mwili. Kama jicho limeharibika au kama jicho alioni vizuri, manake mwili wote unakuwa kwenye giza. Sasa katika mtazamo wa kutafakari kuhusiana na hili jambo, unapokuwa unaambiwa jicho ni taa ya mwili, manake unaambiwa ile perspective inayokusaidia wewe kuona mambo, kuyaelewa na kuyatafakari. Yaani ule mtazamo ulionao ndio unaweza ukafanya wewe maisha yako yawe na tumaini au yasiwe na tumaini. Sasa katika mtazamo wa kuambia kwamba uwe jicho ni taa ya mwili, tunashauriwa sisi binadamu tuangalie mambo yote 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 yale yanayotuzunguka kwa mtazamo wa kimungu, kwamba kila tunapotazama kitu chochote tukumbuke kwamba muumba wake ni Mungu aliyekiweka kicho kitu mahali hapo. Lakini hata hivyo, kila tukitazama maisha yetu, kila tukiwa tunaangalia mambo yanayotokea katika maisha yetu, lazima tuyaangalie kwa kutafakari kitu gani Mwenyezi Mungu amepanga kulingana na hicho kitu kilichotokea. Jicho ni taa ya mwili. Ukiwa unaangalia mambo yote katika maisha kwa mtazamo wa kawaida tu wa kula na kunywa, mtazamo wa kutafuta pesa tu, na ukaishia hapo, utajikuta kwamba wakati ule ambapo nguvu zimekuishia, huwezi ukatafuta tena pesa, ni wakati ambapo unapoteza tumaini, huna tumaini tena. Kumbe jicho lako ambalo lilikuwa limeminywa kwa kuangalia mambo ya kiuchumi, lisipoweza kupata kuangalia zaidi ya hapo, unakuta sasa nguvu zinaisha. Sasa inatakiwa ukishauriwa kwamba kila tunachokifanya, kila hatua ya maisha, kila kitu ambacho tunakifanya kama sisi binadamu ambao tumeamua kumfuata Mwenyezi Mungu, tuangalie kila kitu kulingana na Mungu anavyotaka. Ipo sauti ya Mungu katika kila kitu ambacho anatuletea, kila kitu ambacho tunakutana nacho, ipo sauti ya Mungu. Kwa mfano, mwanafunzi akiingia shuleni akaanza kusoma, sauti ya Mungu pale ni kwamba Mungu anapenda huyu mtu awe na maarifa. Yaani kwamba katika maisha yake yote aishi katika ukweli, ajenge maisha yake yote katika msingi wa ukweli. Kwamba kila kitu ambacho kimejengwa, kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba, amekiumba kwa kutumia kanuni za ukweli. Na kwamba zikizingatiwa, mtu huyo ambaye yupo shuleni mwisho wa siku afanyeje? Awe huru, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema mtafahamu ukweli na ukweli utaweka huru. Yohana 8:32. Ipo sauti ya Mungu katika kila kitu ambacho Mungu anafanya. Kumbe jicho letu, sikio letu lazima liwe tayari kusikiliza Mungu anataka nini hapa. Haya maisha tunayoishi leo hii sio maisha ya kuishiishi tu. Lazima tuisikize sauti ya Mungu inasema nini, ili kila mtu anapokuwa anaishi katika maisha yake ajue kwamba maisha yangu anayoishi Mwenyezi Mungu amenipatia, lakini kila siku, kila mara kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu anaelekeza. Jicho ni taa ya mwili. Jicho lako ikiwa linaweza kutafakari mambo kwa kuzingatia dhamira ya kimungu, matakwa ya kimungu, na kuhakikishia hautakuja kukwazwa au kurudisha kunyima matumaini na kitu chochote kile. Yawe majanga yanayokupata katika maisha yako, yawe ni mafanikio unayopata katika maisha yako, iwe ni kila kitu unachokutana nacho, ukiwa unasikiliza sauti ya Mungu, ukiwa unatazama Mungu anataka nini katika hicho kitu, na kuhakikishia hautakuja kukata tamaa. Utakuwa na nguvu katika kila hatua ya maisha yako. Jicho ni taa ya mwili. Mathayo sura ya 6 aya 22. Jicho ni taa ya mwili. Zingatia hilo kwamba kile unachokitazama ukitazame kwa mtazamo huo ambao Mwenyezi Mungu angependa ukitazame. Usitazame vitu kwa malengo tu ya hapa ya kidunia. Tazama vitu kwa malengo hata kimbingu zaidi. Toka nje, tazama hata huko Mungu aliko, uone Mungu anataka nini kwako wewe binadamu, anataka nini kwako na mimi hapa. Hello, nitazidi kupatia mafunzo kama haya kila mara, kila wakati, ili tuwe pamoja katika hii siku ambazo tunaishi wote duniani. Basi tufurahie kusikiza kwamba kuna sauti ya Mungu. Hatuko peke yetu. We are not alone.